Na bahati mbaya zaidi, baada ya interview ya juzi ya mdogo wangu Ali jana, kuna baadhi ya waandishi, niite wachambuzi au si niwaite jina gani, wakalibeba katika muktadha ambao ulizidi kuniweka katika hali ambayo sio nzuri. Najua na watu wengi wanaandika vitu vingi juu yangu, wengi wanaandika mazuri, lakini wako ambao vile vile wanaandika mabaya, na hiyo ni hulka yetu wanadamu, huwezi kupendwa na kila mtu. Na katika haya yapo ambayo unapaswa uyapuuze. Katika hayo mabaya mengi huwa nayapuuza, mengi nayapuuza, na huo utaratibu nimeuweka miaka mingi. Ila hili ambalo alozungumza mdogo wangu Ali, nikilipuuza, sio tu litanichafua, lakini litatoa image nilionayo katika jamii nyingine na itaharibu kabisa heshima yangu niliyoijenga kwa miaka mingi na kwa gharama kubwa. Kabla ya kujibu walioandika jana hao baadhi ya waandishi na wachambuzi, hebu twende katika hili la Ali ambalo kwanza limenishangaza. Kwa mfano, unapofanya interview ya 101, kuna swali likiulizwa, unajua kabisa hili swali limeulizwa kwa maksudi maalum, kwa sababu halihusiani, ni interview ya maisha yake, mpira wake. Lakini unaona ghafla muuliza swali kauliza, nasikia wewe una ugomvi na Haji, mna tatizo na Haji. Na ieleweke, mimi sijawahi mahali popote popote kwenye mtandao wa kijamii ama kwenye press zangu nikamzungumza Ali kwa namna yoyote ile. Sana sana mwaka mmoja nyuma niliwahi kusema ni kijana mwandishi mzuri, anachambua vizuri na ni miongoni mwa vijana wanaonivutia. Kwa hiyo sijui kwa nini hilo swali limeulizwa. Kumbe lilikuwa ni leading question. Nyie waandishi mnajua ni swali ambalo linaelekeza majibu yake ni haya. Yaani unajua unapoenda kufanya interview unamwambia bana, hili swali nalihitaji, kuna majawabu natoa. Walikubaliana ukiangalia kimsingi. Kwa sababu na ukitaka kuthibitisha hilo, complaint zake juu yangu ni za toka anasema Januari kwenye Mapinduzi Cup. Lakini cha kushangaza mwezi wa 9, katikati ya mwezi wa 9 ndio jambo linaenda kuzungumzwa. Lakini mi shida yangu sio kuzungumza. Shida yangu ni kumchukua Mungu kumweka katika yale mazungumzo. Yaani unafanya mazungumzo ambayo unajua kabisa ndani ya moyo wako unaongopa, alafu unamchukua Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Subhanahu wa Ta'ala, unamweka baina yako kutafuta sympathy na kuhalalisha kile unachokitaka. Yaani kuwaaminisha wale watu unachokisema ni sahihi. Unachukua na aya ya Mwenyezi Mungu ili ukokote mazungumzo yako ya kunichafua. Anasema mimi nimekuwa na mchafua kwa sababu nilimsaidia kumpatia kazi. Kwa hiyo nataka kutumia hiyo nguvu, fimbo ya kumsaidia kumchafua. Nimemchafua wapi? Mwandishi hakuuliza. Nimemsema wapi? Niyo mashahidi waandishi na wale ambao mnafuatilia live. Nitajieni siku moja niliwahi kuandika hata kwa bahati mbaya mstari mmoja tu kuhusu Ali Kamwe. Mstari mmoja tu. Sio sentence, sio paragraph, sio makala. Mstari mmoja. Mimi nimefungiwa. Hebu niacheni huru wakati huu nafanya mambo mengine. Mnani attack kila kukicha, Bila sababu zozote. Haya, hebu twende katika ile swala la Ali. Naisikia jana interview yake yote juzi. Anasema chanzo cha mimi kufahamiana na yeye ni kwamba nilimposti, yeye aliniposti akinisifu na nini, nikamtafuta, nikampa hongera, hongera mdogo wangu. Baadaye nikawa namuuliza, wewe ushapata ajira ya kudumu Azam, nikufanyie mpango? Basi nikapambana, nikamfanyia nani, akapata mkataba kwa maana ya ajira. Hivi kiakili mtu anaweza kupigia simu akwambia ushapata ajira? Yaani mimi nikuulize wewe hapo ndugu yangu Shigongo, kishakuajiri pale, yaani nawezaje sasa? Yaani inanihusu nini mimi? Kama umenifurahisha umenichukiza nitakwambia, lakini habari ya ajira yako inanihusu nini? Na mwenyewe anakiri kwamba hatukuwa na mahusiano yote. Unatengeneza sinema kutafuta sympathy, alafu sasa sympathy itafute kwako. Kwa nini unanichafua mtu ambaye sijakukosea? Yaani hakuna mahali nimekutukana, hakuna mahali nimekukwaza. Ngoja niwaambie historia. Mimi alinipigia Ali. Aliandika makala moja kweli ya kunisifu, kazi ninayofanya nzuri. Nikamwambia, nikamfuata di hongera kama ambavyo nawafuata wengine wote, shukran, tena sio hongera, shukran. Kama ambavyo ukiandika ndivyo au sivyo, nitakwambia shukran au nitakwambia hili ulichoandika. Na nawafuata kila siku watu. Hata juzi rafiki yangu Shaffih Dauda juzi tunadhani siku tatu alitoa makala moja ambayo kusema kweli haikuwa na usahihi ile andiko lake. Nikamtumia message, shekhe, hiyo imekuingiza chaka, uhalisia ni huu na huu. Akanipigia simu, kaka asante bwana, shukran, kweli nilipotoshwa. Edo Kumwembe, Oscar, wote hao wote, ukiandika kitu ndicho nitakwambia bwana hongera au shukran, sicho nitakwambia bwana kaka, ukweli wa hili uko hivi na hivi na ndivyo nilivyofanya kwake. Kama bwana shukran sana brother. Akaambia brother, naomba namba ya simu, tuwasiliane. Nikamtumia, akanipigia, akanieleza changamoto zake za kutokuwa na ajira ya kudumu Azam, na akanambia wewe unao ushawishi pale Azam nisaidie. At that time ilikuwa ni kipindi cha corona, na mwenyewe amekiri sio tu ajira, watu baada ya kuajiriwa wanapunguzwa kwenye ajira. Lakini kwa sababu mimi ni balozi pale na ushawishi na marafiki zangu wengi ambao ni viongozi wa kampuni, nikamwambia huyu kijana na uwezo mchukueni. Nikamwambia sasa hivi hatuajiri. Nikamwambia hapana, mkiacha huyu ni potential, radio nyingine, TV nyingine zitamchukua katika soko la ushindani. Sio tu watu walikuwa wanapunguzwa makazini wakati wa corona, ligi yenyewe haipo. Sasa huyu ni mchambuzi, anakuja kuchambua nini kipindi hiki na ligi imesimama? Nikamwambia hii corona itapita. Nikapambana katika njia zangu, basi akapata ajira, akanishukuru, asante sana na kushukuru brother, basi maisha yakaendelea. Mimi kichwa kinanikwaza kibinadamu. Anasema mwenyewe, anakiri kwamba mara zaidi ya 10 nimemtumia inbox yake kucomplain kwamba anachokiandika hakifanani juu yangu kwa namna wema nilomfanyia. It's not true. Kama ambavyo nawaandikia kina Edo, kama nilivyomwandikia juzi Shafi, kama nilivyomwandikia Oscar, ukenda kitu sicho nakwambia, si ndio tuko katika tasnia. Yaani wewe uwe na haki ya kukosoa wenzio, lakini huna haki ya kuelekezwa kuna hili umekosea au umepatia. It's not fair. Ndicho nilichokuwa nakifanya. Kilichonifanya ni mblock. Na kama nakiri Januari nilimkataa salamu yake, ni kuleta kwenye group la WhatsApp story ya familia yangu, ya mwanangu, kunidhalilishia mwanangu wa kumzaa. Imagine wewe unakiri kwa mimi nimekusaidia, unanisema kwenye mitandao, sawa, it's fine, it's your job, lakini my family tena kwenye group ya WhatsApp ambao mimi ndio chief admin, mimi ndio nilowaunga group la watu wa Taifa Stars, maunga waandishi wengi wa Tanzania wa michezo, waulizeni waandishi wakubwa wote wamo kwenye hilo group. Unaenda kuitaja familia yangu, nikae kimya, nisikublock? Kesho unanikuta kwenye Mapinduzi Cup, huku unanitukania mtoto wangu, unanidhihakia, unanikuta kwenye Mapinduzi Cup unanisalimia. Mimi sitaki unafiki. Wewe unakiri nimekusaidia, unanisema kwenye mitandao, sijakujibu, sijawahi kuandika. Unaisema familia yangu, my daughter.
Kwenye group la WhatsApp. Unataka niendelee kukaa kimya? Yaani tukionana unisalimie salamu aleikum, vipi? Mimi sitaki unafiki. Siwezi maisha kinafiki. Wewe ukiwa kwangu mzuri shekhe, yaani wewe mtu huwezi. Kwa mfano mimi kuna wachambuzi kila siku wananitokana. Hivi yule mchambuzi kesho aje kunisalimia nitapokea salamu yake? Kwa dini yangu inanikataza. Dini ya Uislamu shekhe inasema ukichukia onyesha umechukia. Ndicho nilichomfanyia Ali.